Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku. Tusitoe nafasi. Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao, nchi iliyobaki haijaharibika. Watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu. Kuna majaribio kadhaa. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu. Hapana. Nimeona klipu kadhaa za kunisema niko bias na nini. Nalofanya ni kulinda nchi yangu na ndio wajibu niliopewa. Kwa hiyo hatutatoa nafasi kwa kiumbe yoyote kuja kutuvurugia hapa, awe yupo ndani au anatoka nje, hatutatoa hiyo nafasi.
Wewe Mama Suluhu Hassan, standard 8 ile ya Tanzania ulipata max 80. Mimi nimepata 277, nimekupika. Don't lecture Kenyan. Sisi ni watu werevu. Usituone tumenyamaza ufikirie sisi ni wajinga. Tanzania ndiyo inaongoza kwa mambo ya ushogazimu. Tanzania, ukitaka kujua watu wa mashoga, wale watu wajaoa Tanzania. Waimbaji wa Tanzania wote, hakuna mtu ako na bibi. Diamond, bibi yake ni P Diddy. Na P Diddy alifungwa kwa sababu ya hiyo tabia. Wewe Suluhu Hassan umechukua Diamond ndiye anakuchapia ngoma yako kwa kampeni. Ati tunamleta Mama Suluhu, tunamleta. Kumbafu wewe. Wewe ni shoga, umepanuliwa nyuma. Mama Suluhu Hassan, leave alone Kenya. Try to speak about Kenya. You are going to see. Hata hii imekupita tu kizungu. Jaribu Kenya tena, utaona ile kitu hujaiona. Hii kizungu yenye naongea hapa Mama Suluhu Hassan, you cannot understand. You are a slow learner. Ala, Kenya tuko sawa in education. Ukitaka madaktari wale wamehitimu Kenya. Saa hii wale madaktari wanafanya kazi Germany, Europe, kule South Africa na Nigeria kule, wanatoka hapa Kenya. Ukitaka wale maloya wamebobea East and Africa, Kenya. Sasa wewe ebu Mama Suluhu Hassan ama wa Tanzania mnajipiga na Kiswahili, mnatushindia tu Kiswahili. Na Kiswahili utaenda kuongea na Joe Biden ni Kiswahili.
Andika imla.
Haya, mdi ulishikana huu.
Utovu wa nidhamu wa watoto wa familia zingine hatutaruhusu huku kwetu. Andika.
Haya. Madam mnafanya dictation.
Andika imla, utovu wa nidhamu.
Wewe unaumiza mtoto. Mama anakuchapa. Ama umeumia? Ah, wewe unaumiza mtoto.
Tunafanya imla, tunaandika, andika.
Mna dictate mtoto unamchapa. Unajua tunamsikia tukiwa wapi? Wacha kuumiza mtoto, ndio maana tumekuja sababu unaumiza mtoto tunasikia tukiwa mbali. Mtoto, wacha mtoto akue mtoto.
Tunafanya imla, shida iko wapi? Na ni mtoto wangu na ako kwangu, wewe umetoka wapi?
Wewe you are being mean. Dada haki wewe you are being mean. Ah, you are a mean dada. Hebu nikuulize, wacha niulize swali madam. Sasa mama wewe Suluhu ni kumtia tundu mtoto. Juzi umemtia matundu akakuja, si mlimshoot, mlimtia matundu. Anakuja kwetu ati huko ndio kuna dawa. Ndio maana tunateta. Wewe mwenyewe ukigonjeka utapelekwa wapi? Sasa wajifanya mzuri, hautaki watoto wako watoke. Lakini saa zile kuna shida wanatoka na wewe mwenyewe unatoka, wewe kama mtu mkubwa utatoka ukuje kwetu. Si ni kweli?
Watoto wenyewe ni wangu.
Sasa una panado unakuja kwetu.
Tumeanza kuona mitiririko, mienendo kutoka nchi jirani, wanaharakati wanaokuja kusumbua amani ambayo tumekuwa nayo sisi kama Watanzania, ambao ni wana Gen Z, Eh?
Gen Z. Gen Z.
Gen Z, Gen Z, ambao wanakuja kuvuruga amani yetu.
Gen Z. Gen Z.
Nipe glosi, nirambishe glosi, nirambishe glosi. Lipi ya juu?
Ipi ya chini? Nashukuru. Tena tena, glosi glosi. Wanaharakati hao ambao wanakuja kusumbua amani yetu, nchi yao, kama Kaongo amewashinda, basi wanakuja kuvuruga amani yetu. Wa huko wanasema kwamba we mtamu, we mtamu, we mtamu.
One term.
Eh?
One term.
We mtamu.
One term.
Au na nimeona klipu kwamba wale ambao na wengi wanasema kwamba oh, Suluhu ana suluhisho. Suluhu amekuwa based. Suluhu amekuwa basic.
Biased.
Eh?
Biased.
Sorry?
Biased.
Ba?
Biased.
Wamesema kwamba mimi ni rais niliyechaguliwa na wananchi wangu. Nimechaguliwa na wananchi wangu wakaniweka hapa hivi. Nina jukumu la kulinda nchi yangu. Mkisema kwamba niko based ama niko we mtamu, haitakuwa sawa kabisa. Nitaposti hiyo.
Tutaposti.
Kuna
tabia mbaya ambayo watu wanaichukua AI, wanaenda kuleta michezo ya ajabu, wanachora mapicha si mazuri kwa ajili ya kufanya bullying kwa rais wetu Samia.
Nataka niambie Mama Suluhu Hassan, bwana ambaye umeoleka kwake, wewe ni bibi watatu. Wewe na sisi, nani alikuja kuharibu ndoa ya mwingine? Si wewe ulienda kuharibu ndoa ya mwingine huko? Wewe ni bibi watatu, na bibi watatu sisi kama Wakenya hapa anange heshima kwa jamii. First wife ndiye anakuanga na heshima. Wewe ulienda ukaharibu na umekalia mali yenye sio yako. Wewe Mama Suluhu Hassan, na uambie Diamond, huyo shoga wenu huyo Diamond, hapa Kenya hakuna shoga, na sisi hatusapoti mambo ya shoga. Kama Diamond angekuwa hapa Kenya, venye alikula na P Diddy matako, angefika hapa Kenya, tuchukue chuma tunoe mzuri, tubebe na tudunge chini chuma, tuinue Diamond hivi, tumvalishe kwa chuma kwa akufe na spirit mbaya. Mungu aliumba mwanamke na mwanaume, mwanamke aingiwe mbele, nyuma ni chafu kutoa takataka. Diamond anaingiwa nyuma. Mbavu wewe. Stupid.
Madam Speaker, forgive me this chance. Mr. Mnyaa, I want to ask you one question. Where are you? For, what did you do? What did you do for last 5 years?
Yeah, I think you have heard his question. Okay, honorable members, please hold on. Mnyaa, did you hear his question?
No, madam.
Okay, members of parliament, please come down. Let's hear Honorable Msukuma speaking.
What did you do for last 5 years?
A unilateral Africa is whereby one African country is given the mandate to govern all other African countries. What does this mean? This country is given the power to come up with policies and laws and then afterwards pass them to the other countries without asking for the other country's opinion.
Tuheshimiane ndugu zetu Kenya. Mheshimiwa Rais wetu, Your Excellency Honorable Ruto, tunakuheshimu sana. Do something. Demokrasia, that is not democracy in Kenya. Hiyo ni vurugu, na sisi kama jirani zenu tunasikitika. Kwa nini taifa linayumba kiasi hicho? Na nyie mpo, nyinyi askari wenu na nyie mmewazoea. Tuliwaona kwenye maandamano, mwandamanaji analeta vurugu, anakunywa maji, anampatia na askari naye anakunywa. This is Tanzania, hicho kitu hakipo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaomba tuambie, sisi Tanzania tunasikitika sana, lakini nikutie moyo rais wangu Mama Samia, huo ndio upande wa pili wa shilingi wa kuwa amiri jeshi mkuu na kuwa rais. Sisi wenyewe tumetulia, lakini wanatoka watu wengine wanakubagaza, lakini wanajua upo, kwa sababu kama hawajui milio ya nini? Huku Tanzania watu wanasema ukiona manyoya kashaliwa, ukiona mlio kapigwa. Sasa tunawaomba sana, sisi tutaendelea kulinda amani na utulivu wa taifa letu na hatutokuwa tayari. Ndugu zangu wa Tanzania, vijana wangu, tunashukuru tuna vijana wa kiume wanaoandamana, wanatafuta kiki, sio kwenye maandamano, wanatafuta kiki kufanya kazi, wanatafuta kiki kwenye kilimo, wanatafuta.
Sikusoma sana, nimesoma mpaka kidato cha 4, sikufanya vizuri. Wakati sisi tunamaliza shule, Unapangwa unakwenda wapi, wakati huo wataalamu wanatafutwa. So nilipangwa kwenda ofisi kuu ya maendeleo, lakini nikiwa na miaka 16 na miezi 7.
Mama Samia Suluhu, ukitaka sisi kama Wakenya tukusamee na tukusahau yale ulisema, Steve Simple Boy lazima upe Steve Simple Boy mtoto. Tutakusamea. Hapo tutakusamea. Lakini kama sio hivyo, hakuna, itaendelea, vita itaendelea. Itaendelea. Vita itaendelea. Lazima uzae na Steve Simple Boy mtoto cute. Cause huyo ndio handsome wa Kenya. So
Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, we want to build the relationship that will make our country great and will take us forward. And to each and every one of us, I know today God in his own way has made it possible for us to build the bridges between our political parties. We now have a broad-based government that brings us more of finding of of Kenya. And I have no doubt in my mind that Kenya is truly a blessed nation. And the future of our country, no matter what happens, is going to be greater than our past.